Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi, kama ambavyo unamuona ni Wema Sepetu. Always siku zote anaonekana mrembo kweli kweli. Wema, mambo?
Safi mzima.
Leo ni kumbukizi ya kuzaliwa Tanzanian sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu. Kwa mujibu wake anasema kwamba ametimiza miaka 30 toka alipozaliwa, kwani anasema alizaliwa tarehe 28 Septemba mwaka 1990. Lakini sasa siku yake hii ya leo imeingia dosari baada ya kushambuliwa kwa matusi sana katika mitandao ya kijamii, watu wakisema kama kuna watu waongo basi Bongo Movie wamefikia uongo wa kiwango cha mwisho. Wema ametukanwa sana katika mitandao siku ya leo. Kumbuke kwamba ni siku yake ya kufurahi, lakini ameshambuliwa vikali. Hii ni baada ya Wema kudanganya umri wake, kwa sababu wengi wanafahamu kwamba Wema siku ya leo alipaswa kutimiza miaka 32, lakini yeye anasema ametimiza miaka 30, kitu ambacho kimezua gumzo katika mitandao. Watu mbalimbali wamekuwa wakimsema, hata mastaa wenzie wamedoubt kusema kwamba 30, wewe una miaka 32, why leo unasema 30, kitu ambayo imezua gumzo sana. Mbali na mastaa kudoubt, lakini sasa wale mashabiki wale komenti zao ni hatari kiukweli. Ndio maana nikasema kwamba birthday ya Wema imeingia dosari baada ya kudanganya umri wake. Iko hivi, kama ambavyo unafahamu, Tanzania ni sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu ni miongoni mwa mastaa ambao wanapendwa sana na Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania, kwa sababu toka alipotangazwa rasmi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006 mpaka leo bado ameendelea kukaa kwenye ramani, yani ile kuzungumzika. Yani Wema hajawahi kutoka midomoni mwa watu kutokana na vitu ambavyo anafanya, kwa sababu tunafahamu kwamba ni mwigizaji wa filamu lakini pia ni mjasiriamali, na kwa sasa ana app yake ambayo inaitwa Wema App imekuwa ikimuingizia pesa. Tunasema kwamba ni miongoni mwa mastaa wenye mkwanja kwa sasa. Sasa siku ya leo yeye ameanza kushare picha tofauti tofauti kupitia Instagram page yake kuonyesha kwamba ametimiza miaka 30. Aliposti picha moja akiwa amekaa kama kwa utulivu kabisa, alafu akaandika kwamba I just tuned 30 today, ya kweli, kwamba nimefikisha 30 leo, ya kweli, mabano akaeka ya kweli. Alijua tu watu wataanza kuhoji kwamba kwa nini imekuwa 30, akasema ya kweli. Comments zikaanza pale, watu wakasema wakati una date na Mondi ulikuwa umemzidi miaka, mwenzio leo ana 31, wewe leo una 30, kwa nini? Umeona hilo swali pia watu walihoji. Akaja akaposti picha nyingine akaandika 30 years old queen, I promised to say the truth on my exact day, September 28 mwaka 1990, I was delivered from the womb of Mariam Athmani Sumbe. I am happy I celebrating 30 years of my life. Alafu akashuka chini akaandika sorry I lied, alafu akacheka akimaanisha samahani nimedanganya. Umeona? Na hapa alikuwa anasema kwamba ana miaka 30 leo, aliahidi kusema ukweli wa tarehe yake kamili, na akasema kwamba Septemba 28 mwaka 1990 alitolewa katika tumbo la mama yake Bi Mariam Athmani Sumbe, na yuko happy siku ya leo kusherehekea miaka yake 30. Sasa hapo ndipo ambapo watu wakaanza kumwambia kwa nini umeamua kudanganya? Unadhani kudanganya ni kuzuri? Comment ndo zikaanza kuwa nyingi. Kuna mtu alicomment akasema you look like 23, kwamba anafanana kama binti mwenye miaka 23. Mwingine akasema unataka kusema ulishiriki Miss Tanzania ukiwa na miaka 16? Jamani, vitu vingine havina logic kabisa. Mwingine akasema kwamba 1988 imekuwa 1990. Mwingine alijibu kwamba uligombea Miss Tanzania ukiwa na miaka 16. Unaona, watu wakawa na hoji. Mwingine akasema kutoka mwaka 1988 hadi mwaka 1990. Anyways, happy 32 years madam. Huo ni uongo, unatudanganya, wewe una miaka 32 sio 30. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba kumbe kujipunguza miaka ni kawaida. Okay, happy birthday Wema. Mwingine akasema kwamba Wema bana unatufokea. We mwaka juzi si ulikuwa na miaka 30 lakini na leo tena 30, ina maana hauongezeki. Mwingine alicomment akasema 88 imegeuka kuwa 90, lo ushazeeka na bado unapenda utoto. Huna hata haya we bibi. Ya alicomment vile. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba birthday yako ya kufikisha miaka 26 ulifanya kipindi kile umehongwa Morano na Diamond. Kweli ni miaka 4 tu imepita tangu hiyo birthday.
Kama vile anahoji. Diamond ana watoto wanne sasa, wewe bado uko na miaka 30. Be real, tunakukubali hivyo hivyo na umri wako. Ukiniuliza mimi nitasema una 33 au 34. Huyu yeye anamkumbusha, anamwambia ulivyotimiza miaka 26 ulikuwa uko na Diamond akakuonga Morano. Unataka kutuambia toka ulivyotimiza miaka 26 uko na Diamond mpaka leo ni hiyo hiyo, kwamba ni miaka 4 imepita? Sababu toka umeachana na Diamond ni miaka kama mingapi imepita huko, kama 6 sijui mingapi, sio tu 4. Why leo unakuja kusema una miaka 30? Kuna mwingine alicomment akasema happy birthday Wema, ila ulishiriki umisi ukiwa na miaka 16 na siku ya umisi tuliambiwa ukiwa na miaka 18. Sasa imekaaje hii? Usimuige Babu Onyango wa Simba kwa uongo, sura itakuja kukuumbua. Huyo alijaribu kumkumbusha kwamba kama una miaka 30 leo basi utakuwa ulishiriki umisi ile 2006 ukiwa na miaka 16, lakini mbona siku unatangazwa tuliambiwa una miaka 18? Usimuige sijui mchezaji gani wa Simba ambaye yeye anasema ni mdogo lakini sura yake inaonyesha ni mtu mzima. Kwa hiyo wengi wamekataa Wema kusema na miaka 30, wengi kabisa wamegoma. Hata Steve Nyerere mwenyewe niliona anasema we 30 hiyo kuyo. Kwa hiyo siku yake tayari imeingia dosari kutokana na yeye kuweza kudanganya umri kwa kusema kwamba ana miaka 30. Baada ya Wema kusema vile, mimi ilibidi niende Wikipedia kutaka kujua ukweli kwa sababu yenyewe inaandika ile siku ya kwanza Wema alipoanza kuingiza taarifa zake. Kwa hiyo itakuwa inahesabu miaka. Nilivyoenda Google nika Google nikaandika pale, ikaja kwamba Wema Sepetu is a Tanzanian actress and beauty contestant who win the Miss Tanzania contest in 2006 Miss Tanzania. She represented Tanzania in Miss World 2006, which was held in Poland. She is later become an actress in Tanzania. Born at September 28 mwaka 1988 na kwa sasa ana miaka 32, anaishi Dar es Salaam, Tanzania. Jina lake lingine anaitwa Sepenga. Wazazi wake ni Miriam Sepetu, Abraham Isaac Sepetu. Education amesoma wapi wapi sijui, huko kuna chuo kimeandikwa hapo, tuishie hapo. Sasa ambacho inasema Wikipedia kwamba Wema Sepetu ni mwigizaji lakini pia ni mrembo ambaye alishiriki Miss Tanzania mwaka 2006 na akashinda. Akaiwakilisha Tanzania katika Miss World ambayo ilifanyika Poland mwaka 2006, ingawa hakubahatika kushinda. Na kwa sasa Wema ni mwigizaji wa Tanzania ambaye ana umri wa miaka 32. Hiyo imetoka Wikipedia, na Wikipedia inaweka taarifa zako siku ambayo ulijirejista pale, uliandika taarifa zako kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kudanganya, sijajua kama huwa inadanganya. Kwa hiyo miaka 32, Wema anasema na miaka 30. Swali linakuja, kwa nini mastaa wengi wa Bongo wanapenda kudanganya umri? Na ukizingatia yeye ni mtu ambaye tayari umri wake ulikuwa uko nyuma unafahamika, kwa sababu hata mwaka juzi ni kweli alisherehekea akiwa na miaka 30. Nakumbuka hiyo birthday alikuja Van Vicker kutoka kule nchini Ghana kama unakumbuka. Lakini leo Wema anasema kwamba ana miaka 30, wakati mwaka juzi alisema ana miaka 30. Kwa hiyo hilo ndio swali ambalo watu wamekuwa wakihoji. Kuna mtu mmoja alicheka akasema kwamba Watanzania wengi hawapendi kusema umri wao kamili kwa sababu wanahisi kwamba wanakuwa wanaonekana watu wazima na wanapenda kuwa watoto sana. Sijui ni kwa nini. Lakini pia kitu kingine ambacho kimeonekana, yaweza kuwa pia labda Wema alidanganya umri wake kwenye Miss Tanzania, na ndio maana leo akasema kwamba anatamani kusema ukweli ile siku yake kamili kabisa. Katika caption yake ya kwanza aliandika vile kwamba leo aliahidi kusema ukweli wa siku yake au tarehe yake ya kuzaliwa, mwaka kabisa. Kwa hiyo kuta kipindi anaenda kushiriki Miss Tanzania aliamua kudanganya kwamba ana miaka 18, lakini alikuwa na miaka 16. Kuna mawili katika hapo, lakini ili watu wamelikataa wakasema hapana, hamwezi kila siku nyie mkawa watoto tu. Wewe una miaka 30 ni kwa wapi? Diamond mwaka huu anatimiza miaka 31 na wewe waga unamzidi Diamond mwaka mmoja. Kwa nini wewe leo uwe na 30, Diamond anaenda kutimiza 31? Kwa sababu Diamond alizaliwa mwaka 1989 na ndio mwaka jana alitimiza 30, mwaka huu atatimiza 31 ikiwa ni Oktoba 2. Wewe leo unatuambia una miaka 30. Kwa hiyo Diamond anakuwa mkubwa kwako kwa sababu ilikuwa inafahamika kwamba Wema anamzidi Diamond mwaka mmoja. Kwa hiyo hii ya kujishusha vipi tena mwenzetu? Comments zinasema hivyo. Nilipita katika page ya Instagram ya Clouds TV, wao walinichekesha, Clouds FM, wao pia kuna kitu waliandika imezua gumzo pia katika mitandao kuhusiana na umri wa Wema na umri wa mastaa wenzie. Wenyewe walisema, najua wajua, nasi tunakukumbusha. Hii ndio list ya baadhi ya mastaa wa kike Bongo ambao tayari wamefikisha miaka 30. Ukizingatia leo ni kumbukizi ya kuzaliwa ya Wema Sepetu ambaye amefikisha miaka 32. Unaona na wao waliandika vile, na katika list yao walikuwa wamemweka Wema, Aunty Ezekiel, Jacqueline Wolper, Irene Uwoya pamoja na Shishi Baby Shilole. Na pale wakasema kwamba Aunty Ezekiel ana miaka 32, Wolper Stylish ana miaka 33, Irene Uwoya ana miaka 31 na Shilole ana miaka 32. Watu wakahoji kwa Aunty Ezekiel kwa sababu mwaka jana Aunty alisema ndio ana miaka 32. Kwa hiyo mwaka huu Aunty atatimiza 33. Kwa mwaka huu ikifika kumbukizi ya kuzaliwa kwake huwa ni mwezi wa 11. Lakini Wolper ana miaka 33 ambapo mwaka huu atatimiza 34, Uwoya ana 31, kwa hiyo naye atatimiza 32. Kwa hiyo ndio imeenda hivyo. Watu wakawa pia wana comment pale wanasema kwa hiyo nyinyi mmeamua kupingana na Wema. Yeye anasema 30, nyinyi mnasema 32. Kwa hiyo haikai poa, wakawa vile kama vile wanashushuliwa. Lakini kiukweli Wema ameoga mvua ya matusi. Hebu niambie, unadhani ni sababu gani ambayo inapelekea mastaa wetu hasa hapa Tanzania wamekuwa hawapendi kusema ule umri wao sahihi, na wengi wao wamekuwa wakipenda kujishusha, wakidanganya? Unadhani sababu ni nini? Ni bado wanahitaji kuendelea kuonekana watoto, au sababu unadhani ni kitu gani? Ni ule uigizaji unakuwa mpaka kwenye maisha halisi? Hebu drop comment yako and then tutapita nayo. So sisi pia tunamtakia heri katika kumbukizi ya kuzaliwa kwake Tanzanian Sweetheart. Tunamuombea Mwenyezi Mungu akamjalie umri wake huu mpya aliongeza basi ukawe ni umri wa mafanikio. Lakini pia kitu kikubwa ambacho pia tunamuombea Mwenyezi Mungu akamjalie akatimize yale mahitaji ya moyo wake ambayo amekuwa akiyaomba. Kubwa zaidi, amekuwa ni mtu ambaye anaomba sana kupata mtoto, kuitwa mama. Kwa sisi tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu basi yale maombi yake yakajibiwe kwa wakati sahihi ambao Mwenyezi Mungu atakuwa ameupanga, basi naye aweze kujaliwa kuitwa mama, kwani ndo limekuwa ombi lake kubwa ambalo hata katika mitandao amekuwa akiliomba, na mara nyingi huwa anachukia sana pale ambapo huwa anasemewa kuhusiana na yeye kuwa na mtoto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aende akamfute machozi, amjalie aweze kupata mtoto wake, amshike katika mikono yake. Ni miongoni mwa dua kubwa ambayo tunamwombea Tanzanian Sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatuma, nikutakia